Tunaendelea kula sikukuu tukiwa katika fukwe za Coco, na sio Coco tu, tumetoka maeneo mbalimbali, tunapita huku na kule ili mradi kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Na tunafahamu of course kwamba tupo katika janga la corona, lakini serikali yetu kupitia viongozi wake mbalimbali wamewatoa hofu wa Tanzania kwamba watoke nje, wasijifungie ndani, kwa sababu hofu inaweza ikawa ugonjwa mkubwa kuliko hata hiyo corona yenyewe. Kwa sisi timu nzima ya Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mika Ndaba, nyuma ya kamera akiwa Mudi TZA. Endelea kukaa nasi kwa update zaidi.
Mimi ni Mama Angel, kwa jina langu lingine Safina. Niliposikia tangazo la Rais Magufuli kwamba jamani, tokeni nje, fanyeni biashara, muishi kama mlivyo zamani, mjitokeze kwa wingi, na mimi nikasema niichangamkie hii fursa. Kwa hiyo na mimi nikajikusanya, nikabeba vilivyo vyangu, nikaamua nije nipike. Mimi napika sana, napenda kupika. Kupika ni fani yangu. Kwa hiyo ndo kama hivyo nimekuja nimechoma kuku, chipsi. Ndo kama unavyoona watu kama hivi wengi tunawauzia. Kwa nini tusiache kutafuta pesa? Lazima tutafute pesa. Tumekaa miezi miwili kwenye corona. Biashara zilikuwa hamna, watu walikuwa hawatoki nje, uchumi mbovu, unaona. Mimi nafanya kazi kwenye apartment tunaofanyia kazi ilikuwa haina hata mgeni hata mmoja. Kwa hiyo nimekaa miezi miwili bila kuingiza pesa kabisa. Sasa nikaona leo ngoja nisiache hii fursa. Kwa kweli mimi nina furaha sana sana kwa sababu maisha ni pesa.
Sawa, hongera sana. Na misosi ambayo umeuza kwa leo, hali ikoje ya kibiashara pengine?
Hali ni nzuri sana. Yaani ni nzuri. Kwa kama leo ndo mwamko ndo huu na watu ina maana wameshapika manyumbani, wamekula mapilao, wameshiba. Basi kesho kwa sababu ni Eid pili na experience yangu mimi Eid pili watu hawapiki nyumbani. Kesho biashara itakuwa nzuri zaidi. Itakuwa nzuri zaidi.
Na labda pengine endapo serikali ingesema kwamba bana, tunaweka lockdown kwenye nchi yetu kwa sababu tunapambana na corona, unafikiri hali ingekuwaje?
Kwa kweli lazima niwe mkweli kabisa kutoka rohoni. Hali ingekuwa mbaya sana kiuchumi. Lockdown sisi wa Afrika, watu weusi, especially nchi yangu Tanzania, maana mimi nimeishi sana Tanzania. Lockdown kwetu haitufai kabisa, kwa sababu sisi mwananchi wa Tanzania wa kawaida anategemea atoke akafanye shughuli fulani ndo arudi. Mimi mjasiriamali, usinione hivi nashona nguo hizi za kiasili, vitenge, nashona mapochi, nashona mikoba, nashona nini, na nategemea kuwauzia wazungu. Wale wazungu wanaokuja kwenye apartment yetu mimi ndo nawauzia siku zote. Lakini lockdown ingekuwepo kwa sababu wazungu hawaji, ile mikoba mimi ningemuuzia nani? Umeona? Lakini leo hata nikiwa nimetembea wazungu wengi wamekuja. Mfano kama mimi leo nimekutana na mzungu mmoja Mfaransa, yuko kwenye sijui kampuni gani, ndo amekuja. Yaani nimekutana naye tu hapa hapa wakati napanga panga meza. Nikamwambia sisi tuna apartment, yani haraka akasema nitakuja kuiona nini, akaniachia namba. Sasa si unaona connection hizo? Kwa mfano kama hizi ndege zingefungwa na tungekuwa lockdown, ningekutana na wewe mgeni. Sasa akija akiona nyumba akiipenda si anahamia. Kwa hiyo mimi sifanyi biashara moja, tunafanya biashara hii ya kupika na vile vile nafanya biashara hizo kama hizo za kushona mikoba na nini na nini. Halafu vile vile na kigari changu Noah, nachukua wazungu airport na waleta. Nilikuwa nimeathirika kiuchumi kwa sababu biashara zote ninazofanya zinategemea watu. Watu wako ndani, tunaishi, tungeishi vipi?
Mimi naitwa Bwana Swale hapo.
Umeona Bwana Swalehe, leo ni sikukuu ya Eid al-Fitr, kwako imeendaje?
Kwangu mimi imeenda gudi kwa sababu nipo vizuri, namshukuru Mungu nipo mzima. Ni kweli kwangu mimi nipo vizuri na familia yangu kweli ipo vizuri, kweli mjomba.
Na umefika katika fukwe za Coco muda gani?
Hapa mimi nimefika mida ya saa 10. Saa 10:30 hivi nilikuwa nimeingia huko. Mimi natokea bwana Tandale yenyewe.
Tandale. Kwa umepiga kibasi kutoka Tandale hadi Coco kwa mguu au?
Yeah. Hamna. Wewe mjomba kwani kwa mguu kwani kwa staili?
Nasikia kitaani wanakuita Harmonize.
Mwenyewe unamkubali sana kwa ndio.
Tupe kidogo akapela Harmonize.
Unataka yako Harmonize? Baby come to my bedroom.
Ngoma yoyote kali.
Oh, come to my bedroom. I know you something that you never seen, never seen.
Bana, Harmonize kutokea Tandale.
Mimi naitwa Spider wa Bongo.
Spider wa Bongo.
Yeah.
Huu dambu uliovaa moto wapi?
Huu nimetoka nao China, afu matilio kama haya bunduki. Ba! Ba! China naye.
Hivi unafikiri sasa hivi tungeambiwa wote tuwe lockdown tuwe ndani, mambo ungefanyia wapi?
Yaani ndugu yangu tungekufa kwa sababu mimi mwenyewe hapa unavyoniona na safari za nje, yani angesema block down, yani ingekuwa balaa. Kwa sababu sisi tunategemea sana safari zetu za kwenda nje, lakini kutokana na tatizo hili la kidunia, basi na sisi tumeamua kutulia nyumbani. Tumebuni mbinu nyingine. Mimi ni mcheza sarakasi na vile vile ni mwana mazingaombwe. Ningependa siku Ungekuja ofisini ningekuonyeshea mazingaombwe kuhusu corona. Kwanza nimechelewa kwa sababu nilijua sitakuta watu. Nimekuja kutesti. Lakini nimefurahi nilichokipata
Kama mtonyo wa milioni 1, sio?
kinanisaidia. Milioni 1 sio nyingi. Ni hela kidogo sana. Lakini nakizi mahitaji baada ya siku 2-3.
Naitwa Musa, lakini kwa jina la usanii natumia jina la HB Musa. Ndio.
Okay. Sawa, uko katika fukwe za Coco, labda pengine sikukuu ya Eid al-Fitr kwako wewe unaizungumziaje na imeendaje?
Mimi nazungumzia kwa uzuri, naona shamra shamra ni nyingi na mambo yameenda vizuri, hamna fujo kama hivi ninavyoona, usalama wa kutosha. Kwa hiyo tumefurahi, sikukuu imeisha vizuri. Tungeka lockdown mambo asingeenda kwa sababu watu unajua Tanzania familia nyingi sana ambazo zina uhitaji kama vile useme chakula na nini. Sasa mtu ukiwa ndani, nani atampa mwenzie chakula? Na kila mtu anahitaji kula kutokana na familia yake. Anaweza akachukua chakula ndani akampa jirani yako na mwenyewe ndani ana familia. Kwa hiyo tulivyopewa ule kutafuta hela na kufanya kazi, tunamshukuru Mungu. Yaani na hata uongozi wenyewe, hata rais wetu tunamshukuru sana kwa kitu ambacho amekifanya.
Umetisha sana lakini.
Nashukuru sana baba zangu.
Fresh, wape hai Kinondoni
Nashukuru sana baba zangu pamoja sana. Natakia kazi njema, sikukuu njema.
pamoja na wewe pia bwana.
Asante. Hapo hapo baba zangu.